Jameni? SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Na mimi nawashukuru hawa CHPs ndio wametusaidia kusajili watu katika SHA. Mmesaidia sana. Congratulations. Congratulations. Na tumesema CHP hoye. CHP hoye. CHP fire. Kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia katika mambo ya kuandikisha na kusajilisha Wakenya. Serikali imeamua pia tuwalipie SHA cover, Taifa Care cover. Hauwezi kuwa wewe ndiye unatetea familia zetu mambo ya ugonjwa, na wewe ukiwa mgonjwa hauna namna ya kutibiwa, ati ni lazima utoe pesa kwa mfuko. Kwa hivyo CHPs wote Rais ameamrisha kutoka Monday wawe na cover ya mambo ya afya. Hao watu watajua hawajui jameni. Wale wanashindana na sisi watajua hawajui. Hey, na unasikia wengine wanasema sijui wataondoa SHA. Ukiondoa SHA ni hawa community health promoters unafuta kazi kama hujui vile unafanya. Nyinyi mtakubali mfutwe kazi? Mtakubali watu wa one term wawafuta kazi? Ukisema utaondoa SHA, hiyo ni kutoa mambo ya CHPs. Kwa sababu ile NHIF haikuwa na uwezo wa kufadhili mambo ya CHPs. So, sio ni mambo ngapi? Tano. Ukisahau mambo mingi, unataja mbili tatu. Unataja fertilizer, unataja bei ya kahawa, bei ya maziwa, mbegu ya ng'ombe, unataja mambo ya walimu 100,000, hata ukisahau kila kitu. Si namna hiyo? Unataja mambo ya laboratory 1,600, unataja vile wanafunzi wameongezeka katika TTI 297,000 to 718,000, unataja mambo ya university funding, unataja mambo ya community health promoters, unataja mambo mengi ambayo nimetaja. Niendelee nisiendelee? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Ni fireman si fireman? Wacha nione salamu ya hey, hey. Leo ndio ile siku jameni. Kumbe leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku. Jambo la sita nikiharakisha ni mambo ya kuchunga barabara zetu na miundo msingi ambayo kwa kizungu tunaita infrastructure, na vile vifaa vinasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi. Mwaka wa 2022 wakati tumeingia ofisini, tulikuta ya kwamba barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama, na zilikwama 2019, 2018, 2020. Vile uchumi uliharibika, mambo ya corona ikakuja, Kenya karibu ifilisike. Sasa tukakuta madeni, contractors wamewacha barabara 2018, 2019, 2020 wameenda. Tumeng'ang'ana, tumetafuta pesa ya kulipa macontractor ambao walikuwa wanadai serikali. And I can proudly announce that the government of Kenya has paid all pending bills for road contractors across Kenya. A total of 177 billion shillings has been paid, and all the contractors now are back. Na wale hawajafika wako njiani, kwa sababu hatuna deni hata ya shilingi moja na contractor yoyote wa barabara. Kwa sababu barabara italeta uchukuzi, watu wataleta vifaa vyao sokoni. Ukiangalia kwa kijiji chako ama kijiji ambayo ni next village, kuna mambo ya barabara ambayo imeanza ambayo haikuwapo. Ni kwa sababu serikali ya William Ruto imelipa contractors wote madeni, na sasa zile barabara zilikuwa zimekwama, Tunaanza kuzitandaza na lami. Kenya ikuwe nchi imeendelea kama Singapore, kama Korea, kama China, kama Malaysia.